Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Mabosi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club wameendelea kukuna kichwa juu ya kumalizana na kocha ABDELHAK BENCHIKHA ambaye ndiye pekee aliyepenya kwenye mchujo uliofanyika ili wamlete kuchukua nafasi ya kocha Roberto Oliveira Robertinho aliyefutwa kazi baada ya kufungwa bao 5-1 na Yanga. Hata hivyo, ni lazima wavunje beki ili kuweza kumleta kocha huyu ABDELHAK BENCHIKHA, raia wa Algeria. Simba italazimika kuvunja benki ili kutoa mkwanja mnene zaidi wa kumleta kikosini, na hilo linaelezwa limeanza kuwatia ubaridi mabosi wa klabu ya soka Simba kwa kushindwa kujua nani atakayemlipa mshahara kocha ABDELHAK BENCHIKHA wakati klabu haina pesa. Uzoefu wa Benchikha katika soka la Afrika kwa zaidi ya miaka 20, akitwaa mataji mengi tofauti ikiwemo kombe la shirikisho Afrika msimu huu walipoifunga Yanga katika fainali akiwa na USM Alger ya nchini Algeria, kisha kubeba CAF Super Cup ilipoichapa Al Ahly kabla ya kujiuzulu. Ni miongoni mwa sifa zilizoifanya Simba kuvutiwa naye na kutaka kumpa kazi, lakini pesa anayohitaji kocha huyo huenda ikawa kikwazo kwake kutua ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Taarifa kutoka ndani ya uongozi wa Simba ni kwamba kocha huyo ili atue kikosini anahitaji kulipwa si chini ya euro 220,000, zaidi ya shilingi milioni 597 kwa mwaka, ambazo ukizigawa kwa mwezi miezi 12 ni zaidi ya milioni 49 kwa mwezi. Rekodi zinaonyesha Simba haijawahi kuwa na kocha wa kumlipa kiasi hicho cha fedha, na hicho ndicho kinachowafanya mabosi wakae na kuanza kukuna vichwa, licha ya kila mmoja kumtamani kumleta ili aifundishe timu hiyo inayoshika nafasi ya tatu katika ligi kuu na inayoshiriki makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Hata hivyo, mmoja wa vigogo ndani ya kikosi chekundu wa Msimbazi amesema kwa sasa wanaendelea kufanya majadiliano na kocha huyo, na kama kila kitu kitaenda sawa anaweza kutua Msimbazi, ambapo kigogo huyu aliweza kusema hivi: hiyo ni pesa nyingi kwa utaratibu wetu, lakini hadi sasa hatujafikia mwafaka. Kama tutaamua kwenda na huyo mtajua, na kama tutabadili mtajua pia, ila nasisitiza hatujaamua kuachana na au kuendelea naye. Huyo ni miongoni mwa viongozi ambao wa klabu ya soka Simba ambao waweza kufunguka ujio wa ABDELHAK BENCHIKHA. Pamoja na uongozi wa Simba kutoa taarifa kamili kuhusu hatima ya kocha huyo, basi kwa upande mwingine viongozi wa timu hiyo wakalipiga chini, huenda viongozi wa klabu ya soka ya Simba wakalipiga chini jina la Benchikha na kuangalia kocha mwingine, kwani kuna zaidi ya makocha 30 kutoka ndani na nje ya Afrika ambao wametuma sifa zao kuomba kazi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hata hivyo, Simba waliamua kukaushia kupitia CV hizo kwa vile mezani mwao walikuwa na majina matatu ya haraka: Nasreddine Nabi na Steven Vandenbroeck aliwahi kuinoa Simba kabla ya kutimkia Morocco. Lakini kumbukwe, meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally aliendelea kuwataka mashabiki wa Simba kuwa na subira katika kipindi hiki, kwani uongozi unafanya tathmini ya makocha waliotuma wasifu na baada ya kumpata mmoja wao watamtangaza hivi karibuni, ambapo Ahmed Ally alisema hivi: tunaomba muwe wavumilivu kwa sasa, ligi na mashindano mengine yanaendelea. Hatutaki kocha wa kuja na kuanza kubabaisha. Tunataka mwalimu atakayekuja na kuendana moja kwa moja na kasi ya michuano tunaoshiriki. Viongozi wetu wako makini juu ya hilo na wanalifanyia kazi. Siku si nyingi kuanzia leo tutawatangazia kocha wetu mpya. Simba kwa sasa ipo chini ya kocha wa makipa Muhispaniola Daniel Codina mwenye sifa zote za kuwa kocha mkuu, huku akisaidiwa na nguli wa timu hiyo aliyewahi kucheza na kuifundisha hapo kwa mafanikio Selemani Matola, ikiendelea kujifua kwenye uwanja wa Mo Arena uliopo maeneo ya Bunju. Mchezo ujao wa Simba wataucheza Novemba 25 dhidi ya ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast, ikiwa ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Kwa hiyo tunashuhudia Simba kwa sasa bado wanajadili jina la kocha ABDELHAK BENCHIKHA ambaye mshahara wake unaonekana kuwa mkubwa na kuwafanya mabosi wa Simba Kukuna vichwa. Kwa hiyo lolote lile linaweza kutokea. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kujiri kuhusiana na mchakato wa kocha mpya jinsi unavyoendelea. Nini maoni, nini mtazamo? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.